Yeah. Gachagua anasema hivi, serikali ya nchi za nje anasema ilipea nchi ya Kenya pesa ya kuangalia watu wa MAUMAU. Anasema pesa ilipewa nchi ya Kenya ni pesa ya kiwango hii. Pesa amesema ni, anasema hivi Gachagua, kwa sababu hii tweet imetoka kwa Twitter ambayo imetweetiwa na Citizen TV. Inasema hivi, DP Gachagua, UK government give Kenya shillings 5 billion for MAUMAU land, but it was stolen. We want it back. Swali mzuri sana. Gachagua anasema, DP Gachagua au ni Kachietho au ni Kamavi anasema UK government give Kenya 5 billion Kenya shillings for MAUMAU land, but it was stolen. We want it back. So ndugu yangu, ule alikuwa kwa kiti ni ndugu yenyu, ule alikuwa kwa kiti ni kijana pia wa MAUMAU. So enda uulize, unatuuliza nini? Unauliza Wakenya nini? Ha? Si MAUMAU ilipatikana area yenu huko? Si Mount Kenya nyinyi ndio unajua ilipigana MAUMAU. Kila mtu alipigana MAUMAU kwao, walishapata shamba. Kila mtu alipiga MAUMAU kwao, walishapata haki. Wale hawakupata haki yao ni watu wa Mombasa, wamenyimwa haki yao. Watu wa area yenu wamenyimwa. Kwa sababu gani? Kulingana na viongozi wenyu ni selfish. Kulingana na viongozi wenyu ni ukabila. Kulingana na viongozi wenyu ni uchoyo. Kulingana na viongozi wenyu ni kiburi. So endo lilie. Mtu alikuwa kwa kiti ni kijana wenyu. Mtu alipewa hiyo pesa ni kijana wenyu. Kama si Kibaki alipewa, basi ni UHURU alipewa. Si wote ni Wakikuyu? Nani wote si ni watoto wenyu? Si wote ni lugha moja? Si ende kwao, kwani hujui Kikuyu kwao, hujui UHURU kwao? Nenda muulize hiyo pesa ulipewa 5 billion ya watu wa MAUMAU land yao iko wapi? Unatuambia sisi tukusaidia na nini? Si ni watu wenyu ndio wamekuwa kwa kiti? Eh? Hata ukiwacha UHURU, urudi wa Kalenjin, sasa ndio umekuwa kwa kiti. Si ende ulizani, si nyinyi ndio kwa kiti? Si ni Kikuyu na Kalenjin umekuwa kwa kiti. Na watu wa MAUMAU wamedhulumiwa kwa hiyo government yote. Si ende uulize. Hiyo wakati wa Moi wewe ulikuwa DO. So wakati ulikuwa DO, kwa nini hukuuliza Moi hiyo pesa kama alipewa wakati wa Moi? Haya, kama si Moi, basi imepewa wakati wa nani? Tuseme basi imepewa wakati wa Kibaki. Wakati wa Kibaki, si serikali bado ilikuwa yenyu? Haya, tutoke kwa Kibaki, imekuja kijana yenyu UHURU. Mpaka ulituimbia, mpaka umesema si uchawi, si ni nini, mpaka first time, second time. Sio pesa numuulizeni basi. Haya, kama si huyo, sasa uko na kinani? Ruto. Sasa ndio unauliza, unatuulizanga nini? That why unapata Wajaluo, that why unapata Luo people wanapenda Odinga family. Kwa sababu gani? Hawakunyanyaswa wakati wa colony, hawakunyanyaswa kunyang'anywa shamba, hawakunyanyaswa kunyang'anywa vitu zao. Nyinyi mmenyang'anywa na hao malida wenyu na bado unapewa kiti. Alafu unatuambianga ni sisi ndio wajinga, si nyinyi ndio wakumbafu. Alafu unatuambianga sio jakatwa, si nyinyi ndio jakatwa kumbe. Yaani mtu wanyang'anya mali yenu, wamenyang'anya kila kitu, bado unampea kiti, bado unafanya nini? Hakuna kitu umesaidia nayo. Kwani wakati ulikuwa unapewa UHURU kiti mara kwanza, mara pili, haukujua nyinyi ni watoto MAUMAU, mashamba zenyu umenyang'anywa, haukujua kuna pesa imetumwa 5 billion? Hai, wajanga tubeba sisi fala saa zingine. Sawa Kikuyu.